Paul Nabiswa, KTN News.
Msomi tajika Profesa Calestous Juma amezikwa hii leo nyumbani kwake Budalangi katika kaunti ya Busia. Juma aliyefahamika sana kwa masuala ya sayansi, teknolojia na maendeleo alifariki Marekani alikokuwa mhadhiri katika chuo kikuu cha Harvard. Mark Namaswa ana mengi zaidi.
At this point, allow me also to recognize
Hafla ya maziko yake Profesa Juma ilifanyika Budalangi ufuoni mwa Ziwa Victoria, jamaa, marafiki na viongozi wakijitokeza kumwaga nyota wa sio tu kijiji chao bali pia taifa la Kenya na bara hili.
What has not been mentioned is that he was the first student at Port Victoria Falls to score a very strong Division 1. Very strong. I doubt whether that record has been broken.
In his short life, was advisor on innovation and technology to more than 67 heads of state and government worldwide.
Juma pia alisifiwa kwa jitihada zake za kujiimarisha kimasomo na kuchangia kwenye fani ya elimu na kuboresha hali ya maisha ya bara lake.
So he is a man who wanted to unite the people and to show that African people can actually develop Africa. An Afro-optimist like myself, not Afro-pessimist.
Wakitumia mfano wake Juma, wanenaji walitoa wito kwa wanafunzi wa eneo la Busia kumuiga na kupaa kwenye upeo wa elimu.
Tusidharau shule zetu za hapa. If you want to achieve, you will achieve. If you don't want to achieve, you will not achieve. So use what you have. Don't look for what you don't have. Start with what you have for first before you look for what you don't have.
Juma alijiimarisha kuanzia kwa kuwa mwalimu wa shule ya msingi, mwandishi wa habari hadi kusomea ughaibuni miaka ya 80. Wakati wa kifo chake, Juma alikuwa profesa wa masuala ya maendeleo ya kimataifa pamoja na kuwa mkurugenzi wa sayansi na teknolojia kwenye chuo kikuu cha Harvard Kennedy.
Every student counted. Every being that interacted with counted. The only analogy I can put across is that if he was a politician, if he were a politician, then what Professor is saying there from a different angle is that every vote would have to count.
Profesa Juma alifariki akiwa na umri wa miaka 64. Juma amemwacha mjane Alison Field Juma na